Mimi kwa kweli kwa jina langu kabisa maarufu, kwa jina la ubatizo naitwa Tio Mfugale, lakini jina maarufu naitwa Nyerere Mfugale, na nilipewa jina hili kwa ajili ya uchezaji wa mpira. Nimechezea timu ya Miwati, timu ya Njombe Nazareth na Mbarali na Mbeya. Kwa hiyo tumeshindana nao. Kwa hiyo hili jina ndio limetawala sana sana, popote pale wananifahamu. Kwa hiyo hakuna mtu asiyenifahamu, hata watoto wadogo wananifahamu. Mpaka saizi linaendelea hilo jina. Nikiwa na miche 150 ikiwa kama ni eka moja. Kipindi hicho tulikuwa hatujui utaalamu ni nini. Pia hapo ndo tukaanza sasa utaalamu na Obed Mgaya ambaye wa Igagara. Kwa hiyo akawa anatuelimisha anatuelimisha. Kwa hiyo mpaka nafikia saizi nina miche inayozaa kabisa, ina miche 2900. 2900 ambayo haizai ipo 60 ambayo nimepanda mwaka majuzi 2018. Mwaka jana nimepanda miche 200, miche 224 ambazo ni eka 3. Kwa hiyo mpaka hapo manufaa sasa ya parachichi. Nina watoto wa kwanza alimaliza shule kwa ajili ya parachichi, amekuja kumaliza mwingine, wengine saizi wapo form 4 wawili, msichana na wa kiume. Kwa hiyo kinachowasomesha saizi ni parachichi tu, hakuna kitu kingine. Mahindi ndiyo nalima, lakini ni kidogo sana, ninaeka kama 3 tu kwa ajili ya kula. Lakini biashara yangu mimi ni parachichi. Mpaka saa hizi naendea na parachichi. Saizi na kitaro nimewatika chenye debe au 20 ambayo natarajia baada ya mwezi wa 6 au wa 7 naanza kuibadi na kuiuza kwa ajili ya parachichi. Kwa hiyo maisha yangu yote mpaka saa hizi naendelea na parachichi tu. Mambo ya mahindi ni kidogo sana, viazi nina nusu eka basi. Kwa hiyo mimi nikiuza parachichi na hela naipeleka benki.
Mpaka sasa hivi pengine unaweza kutuambia kwa mavuno ya mwaka jana ulipata kiasi gani cha fedha?
Mwaka jana nimetoa kama tani moja na tani 2.5, sijamaliza bado naendelea kuya chuma na bado yamejaa kwenye mti. Na mtizamo baadaye nikifikia umri wangu au watoto hawa kama wakiferi kwenda form 5 au form 6 nitawapeleka kwenye shule zozote zile za ufundi, umakenika, kwa hiyo waende.
Serikali imekuwa ikihamasisha kilimo cha parachichi, unadhani kinakuwa au mapokeo yanakuwa makubwa? Kwa sababu kumekuwa na kawaida ya watu kutokuwa na mapokeo mazuri pindi ambapo zao jipya linakuja.
Mimi niseme moja kwa moja parachichi ni zao moja ambalo linatuinua sisi wakulima wadogo wadogo. Kwa hiyo tupo mpaka saizi tupo hali ya juu. Ambaye hataki kulima nampa pole sana, lakini kwa mimi binafsi najisikia faraja kubwa sana. Sio sawa na zamani kabla ya baba hajafa au baba wakati analima, kilimo kilikuwa cha mazoea tu, hakuna kitu ambacho walikuwa wanafanya.
Ni manufaa gani mengine umeyapata kupitia kilimo cha parachichi, kama umejenga labda umenunua usafiri au?
Ni kweli kabisa unachosema mwandishi kwamba manufaa kabisa. Moja, ninunua gari Hilux ambayo ndio mpaka saizi uliyoiona ndani huko nimeipaki tu, haijaharibika, ni nzima tu, nimeipaki kwa sababu saizi kazi hayo hamna. Nimeipaki, inanisaidia kusogeza mbolea hata ninapochuma pale napakia mle na yarejesha yanapotakiwa kwenye kikundi tunapokaa. Halafu la tatu, kilimo cha parachichi kinanipa nguvu na hamasa, nisiwe na mikopo yoyote, pia nisiwe na madeni kwenda kukopa kwa watu au nini na nini. Hapana, hata watoto kama wa shuleni wanadai michango, naichukua tu hela, naenda benki na draw naipeleka shuleni.
Hebu tuambie, pengine mnakabiliana vipi na magonjwa mbalimbali ambayo yanaathiri kilimo cha parachichi?
Kilimo cha parachichi kwa kweli magonjwa yapo. Magonjwa yapo, kuna dawa moja ya organize ukwa.
Ah.
Kwa hiyo huwa tunapiga kwenye matunda humu yakiwa na maua kama haya, tunapiga. Kwa hiyo huyu mdudu hawezi kutua tena. Kwa hiyo yeye anahama, inakuwa kama ni sumu, lakini ni organize ambayo imetengenezwa kwa kitaalamu, ile ni ya kienyeji. Kwa hiyo tunapiga, tunapulizia kwenye bomba.
Mnapulizia mti mzima?
Mti mzima tunapulizia tu, tunapulizia. Kwa hiyo na bomba linaweza likachukua eka moja, tukaweka kwa lita 20 20 mabomba matatu.
Dawa hizi nyinyi mnazipata wapi?
Kuna dawa nyingine tunatengeneza wenyewe za kienyeji, kuna dawa nyingine tunanunua mjini pale. Kwa hiyo tukinunua nayo tunapulizia, ambayo haiathiri binadamu, haina makemiko.
Karibu.
Mimi kama ni mzee, lakini uzee ukiuendekeza utakuwa mzee, lakini kama unajishughulisha huwezi kuwa mzee, unakuwa kijana. Mimi najishughulisha sana sana parachichi pamoja na ufugaji wa samaki. Samaki ninao aina mbili, ya kambali na perege, ambao mwaka jana nimeenda Mundindi, nimeenda kuchukua samaki 40, 20 wakafa, wakabaki 20 walipona, lakini wakaanza kuzaliana. Nilipovua nikavua samaki 30 ambao wenye kilo 2.5 kambali hao. Kwa hiyo manufaa niliyakuta vizuri tu. Na perege hawa nilienda kuchukua Usangu, walikuwa 80. Kwa kweli katika 80 walikufa watano. Katika watano niliovua nilivuna kama 75 hivi, lakini bado tu vifaranga vikawa vimebaki mpaka leo bado vipo. Kwa hiyo nawashauri hata wenzangu wasijifanye wazee, wajishughulishe ili wapate manufaa mbele. Uzee, ingawa wanasema uzee ni dawa, lakini jishughulishe, jishughulishe ndipo utapata manufaa yake. Ukiwa goigoi, kwa kweli utakuwa goigoi. Nashukuru sana.